Because this time I don't want to fail anyone anymore. So ningependa to appreciate you. So hopefully we forever will defend you, protect you, and guide you to the right direction. So are you ready for this? Tick, picky, picky, ponky. I think this one. I want to be the middle of your life. And I want you to be the center stage of your life. Go. Do you drink wine?
Okay.
Hii wine hii ni reddish.
The flowers.
Just for you.
Thank you.
You're welcome. They say actions talk. This is just a token of appreciation. Na hata hapa vile imeandikwa. Maybe sio imeandika na Kifrench. So maybe you can read the French. Maybe unaweza wasomea, maybe they don't know French.
Unajua, you always amaze me because we you know that I've been through hell and you're the first person wa kunipea flowers. I swear, you know that.
They say sometimes this life, that's ukipataga, unajua love is something you can describe, not something that you can see. Something that you can't see and the same time you can't describe it. And they say actions talk. Nikishinda nimekwambia a lot na I don't mean it. It could have been a crime. So when I chose you, sikutaka kuwa na a lot disturbing my mind. I wanted to be my goal, my vision and my mission. So when I decided ni Carol, sikutaka mkuwe circle, sikutaka kuwa relationship ya circle, having a lot of women na seed inakuanga moja. Hata that's why they say a man akidozi na dem, he produce a lot of sperms, but only one ndo inaendanga the right direction. Others zinakuanga tu ni poof, zinakuanga. That's why I wanted to be the right sperm na yenye ina reproduce. That's why I chose you. To those a million, you'll decide you be my only one. Na nikiamua ni wewe, sikutaka kuwa in a lot of net, ajua network inakuanga 5G, 4G. I wanted to be my G, my definitely goal. So I wanted to be my forever network, and I wanted to connect with you through thick and thin. Hata when others, they say they love thickness, they love, I want to be a man with perfect blend, my rib, my rib mate. Sengine nikiwa mpumbavu utakuwa na at least you understand me. And that's why I want to take you through my love journey. I want you to be my best produced album and my favorite ringtone. Yes, that's why unanisikiza. So this time ningependa sifanyi tu watu waone, napenda kufanya kitu. Maybe kuna mtu maybe pale nje anasemanga love is not real, but love is real. Real deal. So ningependa kuku appreciate conditionally and unconditionally. So that's why I take this time to say I not only love you, but I want to appreciate you for the rest of my life.
So ningependa, this is just a token of appreciation, a token that will never need to Will you take me to be your one and only?
Oh God.
Will you accept me to be yours? Because this time I don't want to fail anyone anymore. So ningependa to appreciate you. Just look at me and take this to be a crown, to be a crown of our love. Ningependa to take action and reaction. So hopefully we forever will defend you, protect you, and guide you to the right direction. So are you ready for this? Tick, picky, picky, ponky. I think this one. I want to be the middle of your life. And I want you to be the center stage of your life.
Thank you so much.
Thank you, thank you for accepting.
Thank you for coming into my life. Thank you for loving me. I never expected this. I love you.
Love you too. Thank you. Just sit down.
Mapenzi yamenibadilisha. Siku hizi sinanga ubabe. Hey! Mimi sasa sijui. Tafadhali, if you are there, na mimi hujanibuyia maua. Nibuyie maua before mimi nikubuy. Sawa? Si lazima tu wanaume tubuy. How is the feeling? How is now I see tears. Tears of joy. Wanasema unajua mimi sijaibaiwa kitu. Anyway, madam. Sitaki kwenda na box yako. You guys, as we agreed, by the you have been, unajua mapenzi yenu siwezi ingilia na ni mapenzi yenye tuseme nikianza pale nikasema usiwahi ingilia mapenzi ya watu, and you have been here, tumefanya mambo mengi, tumeongea na nyinyi. Rando, thanks for showing up. Sawa?
Thank you.
Tunajaribu tu kufanya kenye tunafanya, sababu kama nyinyi wenyewe mmejileta, ni mimi ni nani nikose? Madam, uenda Rando, uko na kitu ya kuongea wewe?
Mimi ningependa ku what people have seen, they'll see me consistent.
Acha nikuwekee hii.
They'll see me consistent and I'm ready to build Carol. Si tu kwa mdomo. That's why hata kama imehappen hapa, people who have watched watakuwa witness. Unajua kama hakuna witness, hata hakuna kesi, hakuna accountability.
Hakuna accountability.
So yule mwenye ameona maybe atakuwa anasema ule alienjoy ule dem, ule alimenjoy. Unachiki sasa hao ni wameona. The whole world have seen.
Na watazidi kuona. So sitaki chini ya maji after amefika stage fulani watu waone. Juu nataka watu kitu wataona na juu maybe kuna mwenye ako maybe pale ako like naogopa kupenda mtu, naogopa juu most people wanaogopanga responsibility.
Ni ukweli ya.
Na mimi niko mimi huwa napenda kuwa responsible. Either nianguke ni nini, binadamu lazima ajikaze.
Uanguke na usimame tena.
Usimame.
Na challenges lazima
The challenges, without challenges hapo utakuwa unajua hakuna breakthrough. So that's why nilisema hata kukaa hivyo single hakuna kitu itanisaidia. So na hii age tumefika, kuna age mtu hufika.
Endelea tu.
Kuna age mtu hufika, vitu tu zinaanza. You have to be responsible, and I want to be not only just responsible but nurture her and make her grow and glow. Hata sasa kuna watu wanaona ameiva, mimi kwangu bado hata hajaiva mali, hajaiva bado, na namuivisha zaidi, na grow zaidi cause she's a role model to many people. Maybe kuna mtu yako pale nje anasema nitakuwa kama Carol. Nitamtengeneza design hata wenye tutakuwa najaliwa zaliwa generation Z, Generation Z ama ni Z, hizo watakuwa na learn a lot from her.
Ready, nifungie mlango.
That's why she's young, atakuwa na akili ya mtu amemature kitambo.
Ulisema uko na ngapi? Miaka.
21.
21.
21 years, eh?
Maybe you can give her 21 gun salutes. So wenye wanapo 21, so jua before afike 30 atakuwa worth 30 million.
30 million. Okay, madam, do you have anything to tell your man or to my people? I think you can start with your man, then to my people.
Okay.
Yaani kenye nataka waambie watu, what have you learned? Na wewe unatumianga njia gani kuovercome kukosana na baba kila wakati? Umesema sasa mmekaa 4 months. It's okay. Ni njia gani mnatumia? Wewe unatumia njia gani kuovercome hizi challenges mingi, kuovercome kukosana kosana? First thing kenye mimi nataka, it's your time to talk to your man. Before that, address my people.
Okay, so babe, you've been nothing but nice to me. Actually, wewe ulinipea, ulikuwa the first person kunipea reason ya kukuchoose daily, and I will always choose you over anything. And yeah, hizo 4 months hazijakuwa that easy for us, but I promise you I will be always there for you, to support you, to pray for you, to walk with you in every situation. Yeah, na nakupenda sana. Umekuwa actually, sijui kama unakumbuka, I once told you like sijawahi pata flowers. Sijui kuna video fulani tulikuwa tunaona ya proposal, and then I was like, "Hey babe, sijawahi pata." Umekuwa the first person kunipea flowers. Inamaanisha you must be a special person to me. And yeah, I know at times naweza kuwa weird, at times naweza kukasirikia bure, but I love the fact that wangu unanielewa, unaniunderstand. Kama tumekosana tunaweza kusolve issue in a nice way yenye haitaniacha ama haitakuhurt. Yeah, and I love the fact that umekuwa so honest and open with me. Kuna yule msee anakujanga kwa life uko na mtoi huko hata atakwambia, ama ako na wife ama baby mama hata kwambia, unakuja kujua later. But ulicome clean na mimi kukupenda, mi sijakupenda like sina, unaona kuna ile reason eti niseme ho nilikupenda juu ya hizi locks. Inaweza fika time maybe unyoe, hakuna love itakuwa hapo tena. Maybe nimekupenda juu maybe hata ya ndevu, ifike mahali hata something bad happens and then ushave yote, God forbid. So hakutakuwa na love. So I'm a type of a girl, I remember I once told you like mi sikukupenda at first time. Mi ni msee mwenye, cause sahii venye umefika kwa life yangu na venye nimefika kwa life yako, maybe mi huvaa long dresses na heels, napenda sneakers ama napenda kucha na hupendi.
But kuna ile kitu yenye imekuvutia kwangu. Hautakuja unichange once. Sitakuja nikuchange hizi nguo zenye unavaanga una feel uko comfortable now. Nitakuja nikupende venye uko, food yenye unapenda, kama mi napenda rice, unapenda ugali, na mi na feel kukula ugali, rice leo au ugali leo. Like I will make sure nimepika ugali pia ufeel satisfied. So thank you so much, mi nakupenda sana. And to our fans out there, lazima utaona mtu mwenye anakupenda. Kuna zile signs. Wengine husema my baby here ako na watoto wawili. Kuna ladies wanasemanga mimi I can never date a divorced guy, maybe ako na baby mamas, vitu kama hizo. But I'm here to tell you, like you can tell wakati msee anakupenda. Unajua, mapenzi na like love inaweza kupata place ingine mbaya sana. Kama mimi like ulinitoa kwa heartbreak, like kwa nasuffer sana hiyo time. Ningekuja nikuchape imehappen hivi, unani yeah, so ukipata msee mwenye unajua aki wa leo huyu ananipenda, manze move on na huyo msee. Pendaneni, cause we kitu poa huwanga ina happen once in a lifetime. Hautawahi pata like inaweza kuwa yeye ndo alikuwa true love yangu, maybe nimemkataa juu ya kijana fulani pale ana drive pale. Yule kijana ile gari kesho iende ichukuliwe maybe na vitu zenye alikuwa amefanya. Hapo nimeachwa. So ukipata msee mwenye anakupenda, we pita na yeye, mtengeneze familia na ya utakuwa sawa. So nakupenda tu sana and I will always be here for you and you know that. Yeah.
Wanasemanga ukipenda mtu, wacha niamke sasa. Mova. Wanasemanga ukipenda mtu mfanye akuwe venye unataka. Sawa? Sasa kama mimi sasa saa hii sasa ni mtu wangu. Eh? Mi nataka sasa an example tu. Let me use an example. Do you drink?
Alcohol? Nah.
Kunywangi. Rando, unakunywanga?
Ah, mimi kunywa maji sana.
Okay, kukunywa si mbaya. Na kama hutaki mtu wako akunywe. Huyu demu ameongea point. Usimchange ati unamwambia change once. Hiyo ni kitu ina change gradually, pole pole.
Process,
Pole pole. Yaani ni kitu spend hivi, spend hivi. Kuna kitu ndevu, dread, nimekupenda hivi. Lakini kuna kitu unapendanga mwanaume tu akiwa hivi hadi wewe. Hapo kukunyorosha lazima upende hiyo. Akichange kidogo namwambia babe. Nilikujanga zilikuanga short tatu. Kiza hizi zimereduce mbili. Pull up your socks. Si ni ukweli?
Mimi mtosheleza.
Of course we always correct one another.
Sasa you have kuchange hapo bro. Kama unaendanga tatu, ongeza zikuwe nne. Ataendelea ku appreciate.
Si wana tumepanda.
Usireduce, sawa? Hapo sasa amekudanganya. Kwa kusema ati babe napata uko na ndevu na sitaki hivyo. Sasa hapo kwingine tuachane na ndevu. Hiyo sekta ingine. Pull up your socks. I think kila kitu mshaongea. Mshaongea kila kitu. Bro, nataka kuja hapo kwa upande wa kuchoma kidogo. Kuna watu alikuwa kwa Eastern TV, akapatikana na ngori, ushaelewa, si ndio? Kwa Wanjiku Wainaina alikuwa na ngori, ushaelewa, si ndio? Ni best yangu, si best yangu, ni best yangu. Kwa mimi ndo wewe sikujui, sitasema nakujua, wewe sikujui. Ngori ingine ilimpata TruekTV, tulimpata mahali. Si tulimpata, there's a time tulipata madam fulani tukapitia kidogo zile text tulipata, kumbe zilikuwa zake. So ilibidi akuje kwa follow up. So amejipata pata kidogo juzi, amejipata na Dibombo mahali.
Di something,
Inaitwanga Dipopo ama
Ndi, sijui ni Ndimpopo ama
Ndipopo, wamejipata na huyo mzee mahali kwa Raf Show. Ni mikosi zimemfuata. Just pray for your man. Muombe a change, kila kitu itakuwa fit na yeye mwenyewe.
Actually, I'm a church girl, so
You are a church girl? You are church boy? Sasa endeleeni kukaa hivyo. Lakini before that, madam, there's something I normally do for my fans so that now pia wa feel satisfied. Huh? Si tunaambianga watu, siwezi jua. Mambo matamu mshaambiana hapa. Mi sitaambia mtu ati mwambie neno tamu, ati sijui nini. Hiyo mimi sitaongea. Sababu mi ndeza mwambie maneno matamu. Msikie mmeanza kuniambia nisonge kidogo mlale kwa hii kiti kidogo, na mi dhambi ndo sitaki. What I request from you, please. Amecheka, unajua ameelewa terms.
Ameelewa terms. Do you have your phone here?
Yeah, actually I have two phones. Yenye natumianga, ingine ni ya pictures tu.
Ya pictures, ingine unatumia. Na wewe?
One phone.
One phone. Yako nimeiona ndio hata nimekuwa nacheza cheza naye hapa.
Oh, nilete yangu.
Eh, leta yako. Umejua sasa kenye nataka kufanya, sasa?
I know.
Yeah, leta yako.
Atakupigia mtu simu.
Nishajua.
Nilikuwa nataka kupigia director wangu hapa, lakini lazima nimpigie. Nimuulize kama kamera ina record.
Ndio inakwanga ya kila kitu sasa.
Hii ndio ya kila kitu. Madam Miki, tulikuwa naomba, nilikuwa nataka tupitie tu hizi simu kidogo. Tuzipitie tu kidogo tuone mambo iko namna gani. Si ndio?
It's okay.
Tutaanza na ya ndugu yangu. Roko na mali. Unajua hadi director wangu aliniuliza, huyo mwenye anakuja ni nani? Mova ndiye aliniuliza.
Niko na mapenzi
Nikamwambia huyu ni wa wenyewe. Sasa una hafu kutunza huyu mtu.
lazima.
Kaniambia kana kademu kamevaa blue na white. Ati nilikaona hapo. Kamwambia wewe, Mova wewe. Chunga, umemsave nani? Umemsave nani?
Nimesema na jina Carol Krause.
Carol Cruz.
Lakini baby, you have to change that name.
The reason nimesave hivyo.
Mwambie achange jina saa hii. Unataka kusave nani?
The reason nimesave hivyo ni venye most people don't understand. She's official. Unaona?
So let her be official with her name.
Yes, official.
Eh, wife, nataka wife hapo.
Unaona haina shida.
Wife.
Hiyo hata hizo the reason unachika hata hao wengine unapatanga wengine kwa save hivyo, but unaona huyu msave hivyo ndio akwangi official. Hakuna mwingine kama yeye. That's it, nimeweka hivyo.
Sasa unataka wife?
Nataka wife.
Najua watu wengi wamesave wife, baby, hizo ni za jina za watu wengi wamesave. But saving someone with his or her name
Sawa. Hata mimi wangu
Babe, mi nataka wife. Unaona gari kwa gari nikikupigia simu, kwa gari nikikupigia simu inatoa wife.
mimi wangu last time aliniuliza, wangu last time
Mdema akiwa ameketi next na wewe hata atakuongelea.
hata kwa mimi wangu last time aliniuliza, babe, nataka uniambie umenisave nani? Nikamwambia babe, nimekusave tu babe. Hakuridhika. Mpaka ikabidi aniambie nipe simu yako niangalie.
toka change
Akaleta shida. Sikuwa nimesave namba yake ya Airtel. Akaleta shida. So tumeanza hapa, umemsave jina yake. Hapa hivi kuna number, unsaved number, kuna Lini Askari, kuna Carol Croisy, sasa ndio huyu.
polisi.
Carol nani?
Crazy.
Croisy. Eh, ninajua kusoma. Kuna Peter Studio, kuna Tabi Stylist, kuna Kito ulikuwa umenipigia, kuna Kito bado, kuna Peter Studio, kuna Julius Mkorino. Hizi sitaki kupita nazo sana, ni majina majina tu. Tupeleke direct kwa nini haraka haraka, tumalizane na direct messages, tuingie kwa WhatsApp alafu tumalizane na hii kitu. Haya, hapa hivi kuna hii simu nilikuwa nimeweka nini already. Nilikuwa nishaweka and delete, ndio? Ama niweke tu hii yako.
Niko confirm.
Wacha jua watu waseme si kuweka. Si ndio? Hii kitu najua ni J peke yake anatumia. Hata sasa J akajua niko nayo huku. Mimi kazi kwisha. Lakini J ni mtu mzuri, hawezi leta shida. Tunaandikanga tu namba fulani hapa hivi kwa hii app. Hizi yako ni Huawei gani? Ni uliopendwa na Mungu. Acha tumulike kwanza, ingie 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 ingie. Kuna koja zianze kuingia kwanza. Acha zimeanza hata. Acha nianze kusoma tu zenye zimeingia haraka haraka sababu sitaki to waste time. Kuna Equity Bank, kuna Safaricom, kuna Karo na Kusho nimefika. Huyu ni yeye mwenyewe anakusho nimefika. Alafu kuna text zimekuja hapa akakuuliza babe, leo tukule nini? Wewe ukamwambia babe.
Na usisome nini zetu.
Wanataka menu.
Tafuta zingine za wewe in case.
Utafuta zingine? Itasoma tena. Kuna Jumia Orders, kuna Karo Chris, sisi ni wale. Nani alituma hii? Ni wewe ulimtumia ama nani alituma? Ni wewe ulimtumia. Sisi ni wale tuliobarikiwa. Hiyo wimbo ni tamu. Na Mungu.
Sana.
Sisi ni wale tuliosaidiwa na Baba. Unajua watu nasemanga nasomanga vitu hakuna. Director waonyeshe watuimbie hii wimbo kama sisi ni wale tuliobarikiwa. I think namba itaonekana. Ndio hiyo. Sisi ni wale tuliobarikiwa na Director mwenyewe jiwekee, weka kitu watu imeonekana.
So niconnectia hii simu hapo kwa charger baby. Niko hapo.
Waseme nasoma vitu hakuna, si ndio? Haya, haina conversation lakini mmeimbiana sisi ni wale tuliobarikiwa. Kuna Peter Studio. Kuna huyo ndio ulikuwa umemwandikia yeye, si ndio?
Kuna Peter Studio, kuna Peter Studio fungulia mkorino about hapo kwako. Wewe ndio ulikuwa umeandika Zinta Daudi, Zindat, Zinat Daudi. Amesema ndio Mdaudi wako, Myahudi. Mimi ndapitia zote. Hello dear.
Hebu search hapo juu I love you.
Ah, ah. Tusanitize na wewe. I love you. I love you. Tuandike tu I love. Tunasema I love this girl. I love this lady. Sasa ukiona I love haikuji,
Love eka e. Cheka e.
italeta zote tu.
Natoka tu kwangu.
Unaona kwenye love imekujia? Imekujia tu hapa na Safaricom.
Na hiyo ya Safaricom.
Na hapa kwenye kumeandikwa Mary Pay. Imesema hivi, kwenye love imekujia hapa. Kumesemeka iko wapi? Imepotea tena. Imekujia hapa. Ah, kama ndio hiyo. To the loving heroes in our every lives, happy Father's Day. Conveniently buy airtime using paybill. Au umejua ni watu wa kununua credit, ndio? Tuachane hapo tusonge mbele kidogo. Sasa hakuna love nyingine kama sio ya kwenu. Tushaweka undelete kwa hii simu. Target. Kuna mama hapa amekuuliza ni aje utaingia church saa ngapi, ukamwambia mimi nitaingia mapema. Si unajua ndo nasimamia kwaya. Na ndio umeanza kwenda church, ndio?
Huyo ni msanii
Church yako ni gani?
Ni mama yupi huyo babe?
wa church, wa choir.
But hatuendangi church the same.
Mwanangu kitasema church yako ni gani?
Tukifanya wedding ndo nitaenda yao.
Sioni kitu hapa mbaya sana kwa nini? Maybe but siwezi sema amedelete sababu tumerudisha undelete. Na mimi kama hata nasoma nitasoma miezi 4 zenye mmekuwa na yeye.
Huwa na sanitize daily hiyo simu.
Mimi nitasoma zile miezi 4 mmekuwa na yeye. Tukonfirmia WhatsApp haraka haraka. Wote ni tuendanga haraka haraka to save time. Weka to save time. Weka to save time sababu pia director wangu ananiambia nafaa leo saa yako kwa bibi yake. Naona tutafanyia kama lakini hana bibi tena.
Pole.
Ananishangaza. Hapa hivi tuko kwa WhatsApp ipo, kuna Wiki Education, kuna sioni vitu nini hapa hivi. Bro, kitu uko nayo sana ni kugrade watu. Sweet Model Choir. Bro, wewe unasimamia kwaya ni ukweli? Will be slightly late. Utachelewa kwenda church. Will be slightly late. Okay, noted, get well soon. Afternoon dear Zinda Daudi. Oh, ni nani sasa? Na kushow nimefika. Hizo ni zenu. Na kushow nimefika. Acha niandike hapa babe kwa WhatsApp haraka haraka before niingie kwa simu ya madam. Si ndio? Haya nakaa. Madam, hii simu unakuanga nayo, si ndio? Sioni iko vitu kwa hii simu. Mwenyewe tukonfirmia before niingie kwa yake. To save time haraka haraka. Yake haina password, I think mnaona. Haina password, ni unlock. Inakaanga hivi? Ama hii ndio ile ya picha. Unajua watu wangu wananiambia angalia mpaka na ile.
Si hiyo ni ya calls na ya pic.
Najua nitaambiwa angalia mpaka na ile ya picha. Lazima nitaconfirm. Umemsave nani sasa?
CV.
Hebu nisaidie hiyo jina hapa nione.
Ya FA.
Oh, nimeiona. Wevi.
Sio hivyo.
Sio hii.
Tuendelee.
Ni.
Ni hiyo.
Ni hiyo, I understand. Siwezi angalia mambo yangu. Lakini nimemsave sana. Hapa kuna Momi, kuna Angel Mato, kuna Jose, kuna Momi, Shoshkal, Mami. Lite Testi.
Litesti. Testi.
Ulisema unajua Litesti ama umjui?
Unamjua?
Una testing nini kwa hii simu ya bibi yako?
Hiyo ni jina yake.
Kuna kitu una testing?
Eh.
Alafu hapo kuna your balance, nimeingia kwa direct messages. Kuna text me with Ima. Ima, sijui Ima ndo nini. I need to make an important call but sitasoma vivi. Kuna hashiki simu, cha tuandike babe tuende haraka haraka, si ndio? Abubakar Conte.
Imetokea hapo babe.
Acha kuita bebe, maybe tuangalie Abubakar Conte ndo nani, haiko
Uongo. Oh, huku umenishtua sana.
Sorry, amebeba.
pale.
Amebeba.
Ah, kuna mtu umemwambia hapa babe, babe nikuje saa ngapi?
Amebeba.
Kakwambia babe kuja jioni, lakini babe leo usichelewe. Usichelewe kuingia job. Anaita mtu mwingine babe.
Hakuna.
Ni mimi amenitext.
Ni wewe amemtext. Bado unamtext na hujui kama umemtext.
Sinajua wewe unasema ni mwingine.
Oh, si mwingine.
Kuna sioni hapo ndo bebu imetokea. Hebu tupeleke WhatsApp tumalizie haraka haraka. Hata haina lock. Simu huyu unaingia tu pap pap Pap.
Direct.
Ni kama sasa choo, si choo za kwetu, choo za kwetu zinafunguanga. Kuna Moffat asikuwe huyu director.
Aita hivyo. Hayo ni wa church, wenga tuna lead choir na yeye. Na praise and worship.
Si director.
Asikuwe huyu. Okay, thank you. Okay, thank you. Kuna Madam Felicia. Sitaki kusoma watu wengine. Kuna kwanza kuna latest. Ule latest anaonekana kila mahali, lakini kuna tu text moja ya hey na wewe ndo alikuwa amekutumia wewe hey na hukurudisha. Kuna Flexis, kuna hey sasa, kuna acha tuandike tu bebu hapa yenyewe ijilete. Kama hakuna tuachane nayo. Hapa bebu haijakuja na kama baada haijaleta inasema no result. Tuone kama mtu amewahi na wewe mahali akasema nani kitu. Kuna kila bro, huyu madam ni mtu manze. Mimi nitawaambia kitu kimoja. Mimi sioni kitu kwa hii simu yako. Kuna mtu akasema muhenga sasa. Watu wote wenye wamelala pamoja usiingilia mambo yao. Mimi ndo muhenga nilibaki hapa na advice ingi watu kaa nyinyi. Bro, udem bolai amejisacrifice na bro umemuonyesha kwa kamera. Na kila kitu mmeongea hapa isikuwa utakuja kuchange mind kama zile stories zingine. Just remain with her. Juu kuna watu wengi wamemuona, watu wengi wamemtamani. So she's still young, 21 years. So unaona? Very young kabisa, 21. So kama itafika mahali bro change your mind. Chezeni chini. Fanyeni kitu yenye ita make happy na pia ufanye kitu ita make happy, si ndio? Mimi sina lingine, my people. Do you have anything to say before I cut the camera? Hauna.
No.
Pia mimi sina kitu ingine, my people. Nimekuja hapa sasa. Mwingine akasema maua pelekea nyuki. Kumbe maua bado inafanya kazi. Ningekuwa mimi ningeambia mtu wangu niletee pesa. Juu mimi pesa tu ndo sabuni ya roho. Mimi sina lingine, nimesema asanteni sana. Kama huja subscribe, consider subscribing, comment, share and like. Road to 100K subscribers at Kitosmart KETV. Road to 100K subscribers. Ulisema uko na channel. Inajiita nani?
Carol Cruzy, Carol ya Qarol.
Hiyo tu jina umeseviwa pale.
Ah, Thank
Nitakuandikia pale. Alafu utanipea link mimi nikuwekee. Watu hata kama utapata subscribers watatu, si watakuwa wamekusaidia.
Itakuwa fiti sana.
My people, mimi nimesema asanteni sana, sina lingine. Let me have a cool conversation with this lady without this man. Tupige tu story mimi na yeye kidogo. Mambo yetu. Ama kuna haja ya story mimi na yeye?
Piga story naye umeambia watu mingi.
Mimi na yeye tupige story kidogo tuone watu watapata kumrecommend ama hapana. Kama uko na anything to say, that is why we have a comment section down there. Just comment at reality at Kitosmart KETV for your consider. And if you consider, kama utakuwa na advice, kama utakuwa na piece of word, kama utakuwa na nisaidie, kama utakuwa na
anything to tell us.
Yeah, anything to tell them. Namuuliza anisaidie juu pia ameniambia ni YouTuber, hawezi kosa kitu ya kusema. But kama pia uko na challenge ya kuchallenge huyu demu useme ni wako, we ni nani ukose kucomment? Sisi tuko tu hapa, mambo ni udaku. Mimi nimesema asanteni sana.